Nature ya kwake. When God created you and me, the reason of his creation, Mwanzo 1:26 anasema na tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu. So number one, the fact is we are all leaders. Why do we have to learn leadership? Na kama kuna kitu cha msingi sana ambacho kizazi cha sasa kinapaswa kujifunza, basi ni leadership, kwa sababu mpaka hapa tulipo ni matokeo ya leadership. Jamani, haleluya! Na Mungu alijua tokea mwanzo kama mwanadamu hatakuwa kiongozi, Mungu hawezi kushuka kuongea na wasio viongozi, kwa sababu unafahamu mfalme hawezi kuja kuongea na raia wa kawaida. Jamani, sijui kama naeleweka. Mfalme anaongea na kuna watu wanaopewa maagizo. Nikija kwa raia wa kawaida simpi maagizo. Si kama mnanielewa. Tuna Mama Samia Suluhu, si ndio? We Mama Suluhu anazungumza na wananchi, anawapa tumaini. Haleluya. Anawapa tumaini. Hebu tutawekea maji mazuri. Na wewe anapoanza kuongea na mawaziri, anasema nakuagiza waziri fulani na fulani, shughulikieni mambo haya yaende kama yanavyofanya nini. Mawaziri hawapewi tumaini, mawaziri wanapewa maagizo. Si kama naongea na mtu hapa sasa hivi. Hao, haleluya. Wale wa raia wa kawaida, wananchi, mimi na wewe ambao hatuko bungeni, hatuko wote, hamna hata waziri hapa, wale tunapewa matumaini. Atakapofika hapa atasema wanafunzi someni, tunahakikisha bodi ya mikopo inawapa mikopo. Jamani, CCM oye! Watu wanaitikia oye, si sawa? Lakini when it comes, anataka kuzungumza na anayehusika na bodi ya mikopo, hamwambii bodi ya mikopo tunashughulikia. Anasema bodi ya mikopo, shughulikieni mambo yenu yakae vizuri. That is our God. Somebody say amen. Oh, somebody say amen. That is our God. Sasa Mungu anapozungumza na sisi, hata Yesu alitaka kuonyesha wanafunzi wake kwamba nyinyi sio watu wa kawaida, nyinyi ninaowaacha hapa ni viongozi. Na anasema hivi, nendeni. Unajua Mathayo 28:19 anatoa agizo. Yesu hatoi maelezo, hatoi tumaini. Na hata walipokuwa wanataka tumaini, wanataka kutiwatiwa moyo, akaona hawa watazoea vibaya, akasema duniani mnayo, semeni vizuri, duniani mnayo, mimi kaka yenu nimeushinda nini, na ninyi pambaneni, jipeni moyo, na ninyi mtafanya nini? Hakuambia mnajua ndio hivyo bwana, mtavuka mbingu na nchi hizi ziko kwa ajili yenu, mbinguni mtafika. Amen. Hakuambia kwa sababu haya huwa wanaambiwa watoto wa ile nchi, lakini wana wa ile nchi hawaambiwi mambo haya, kwa sababu wana wanapewa agizo. Yesu anawaambia wanafunzi wake katika Mathayo 28 kuanzia mstari wa 19 na kuendelea, anawaambia basi enendeni ulimwenguni wote mkawafanye kuyashika, kuwafundisha kuyashika yale yote niliyo, come on, talk to me, niliyo. That means Yesu anapoondoka anaacha watu wanaoitwa viongozi. Sema amen. Sasa viongozi wanapewa maagizo. Hebu muulize jirani yako, una agizo lolote la kimungu kwenye maisha yako? Amesemaje? Analo. Jamani, analo. Amesema analo. Mwingine anasema ndio agizo ndio nini? Maana sielewi kama nina agizo. Sasa ngoja nikwambie, watu wote ambao wanakwepa majukumu yao katika hii dunia ni wale watu ambao wanapingana na asili ya uumbaji wa kwao, kwa sababu asili ya uumbaji wa Mungu umekaa kama leaders. Mungu anasema na tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano wa kwetu, ili afanye nini? Mungu hakukuumba uje ukae hapo. Mwangalie mwenzako alafu mwambie acha kutia huruma.
Kwa sababu wote waliopewa dhamana ya kuishi mbinguni hapa duniani, wale wote waliopewa dhamana ya kumdhihirisha Mungu hapa duniani wanaitwa viongozi. Sijui kama tuko sawa. Basi msiniangalie hivyo. Jamani tuko sawa. Somebody say amen. So ukikutana na mtu anakwambia mimi bwana ni pogo ni pogo tu, mwambie wewe upogo upogo kwa sababu hauna sura na tabia ya nani? Ya Mungu. Wote wanaomfanania Mungu wanatawala. Na unatawalaje kama sio kiongozi? Kwa tumekubaliana hiyo fact number 1 kwamba we are all leaders. Mwangalie mwenzako, mwambie wewe ni kiongozi. Ndio maana uko hapa. Hivi ngoja niwaulize, do you think why nyinyi mko chuoni hapa? Mmekuja kufanya kumsomea nani? Mmekuja kumsomea nani? Sisi raia huko nje tunataka kusomewa? Ha? Why are you here? You are looking for a position. Somebody say amen. Aya, aya. You are looking for a position. Uitwe afisa sijui masoko sijui afisa maji Mtwara huko, basi unaongea pale kwenye TV wanasema mabomba yote yaliyokatika, ndugu wananchi, tutayarekebisha. Why are you here? You're looking for a position because you are meant to be a leader. Kwa nini mama yako hayuko hapa? One day mama yako anakwambia, mwanangu, kasome sana uje utuinue familia yako. And you think you are here to waste your time. Hata waliowaacha nyumbani kwenu wamekutuma, wanakuombea, Bwana muinue, mfaulishe. Na ndio maana ukifeli unapata stress, kwa sababu you are meant to become a leader even of your family. I don't know if I'm talking to the right people in this house. Hey, you are meant to become a leader of your own family. Kuna watu wazazi wenu wanafunga maombi ya Danieli siku 21, Musa wanaenda siku 80, wanarudia tena maombi ya jangwani, maombi ya Yeriko, yaani maombi ya kuning'inia, maombi ya kushikilia, maombi ya kuatamia. Why? They want you to be in the position. And for your information, kama unataka kuishi kwenye hii dunia uwe na matokeo, ni lazima uijue nafasi ambayo Mungu amekuwekea. So do we agree we are all leaders? Somebody say amen. Now I like that. Fact number 2. Do you like my facts? Number 2, the world needs leaders. The world needs leaders. Dunia inataka viongozi. And that is the major reason of our existence. The world, that's fact number 2. The world is in need of who? Leaders. Hakukusoma Biblia inasema katika Warumi sura ya 8 sijui ndio mstari wa 19, anasema uumbaji unaugua, is groaning, waiting for the manifestations of the sons of God. Kuna watu hawajaelewa. Uumbaji unaugua, unasikilizia saa ile mimi na wewe kama wana wa Mungu tuta rise up na kufanya jambo. Kwa lugha nyepesi, dunia iko kwenye confusion. Kwa lugha nyepesi, hata taifa tulilopo sasa hivi liko kwenye confusion. Ndio maana kila ukitoka hapo nje, ukitoka tu hapo nje utasikia mafuta yamepanda bei. Ukitoka tu hapo nje, hii si kwa 500, imekuwa 600 mwenyewe. Kwa sababu dunia inahitaji viongozi. Sema amina. Now let me tell you, the Hii dunia. Nisikilize vizuri, alafu usikae kama mfungwa, kaa kama mtu aliye huru. Sema amen. Sema amen. I want you to get the fact. The fact kwamba Mungu hakutaka wanaotawala hii dunia watoke kwenye hii dunia. Na ndio maana Biblia inasema kwa sababu raia wetu sisi jamani, si wa dunia hii. We are coming from somewhere. I don't know if I'm talking to the leaders tonight. We are coming from somewhere. Uraia wetu ni wa mbinguni, kwa sababu ni mtu anayetoka mbinguni ndiye anaweza kuitawala hii dunia, kwa sababu staili sahihi za kutawala hii dunia zinapatikana mbinguni. Maana yeye ndiye alisema na tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu akatawale. Haleluya, haleluya. Oh. Mwangalie mwenzako, mwambie bado hujajielewa. Mwambie acha kuungaunga. You are a great leader. Hallelujah. Simshangilie Yesu kama unaona pale. Hallelujah. Wow. So that is the fact number 2. The world is waiting. Ngoja nikwambie, hii dunia haina kanuni bora ya kujitawala yenyewe, kwa sababu haijawahi kujiumba. Aliyeumba hii simu ndiye ana uwezo mzuri wa kuitumia. Mimi na wewe pengine tunapokea na kupiga, sema amina, na ku TikTok na ku Instagram na ku Facebook na ku nini tena na ku WhatsApp na ku nini na ku Twitter, alafu habari imefanya nini? Na ndio maana tunakuwa wachi. Sema wachi. Nga, sema nga. Kwa nini tunakuwa wachi? Nga, kwa sababu utalikuta kitu linacheka lenyewe. Let me tell you the truth. Yule aliyeumba hii simu pengine hayuko kwenye Instagram. Hello. Oh, you don't understand what I'm saying. Pengine yule aliyetengeneza hii simu hana Twitter. Pengine hata huyo mwenye Twitter mwenyewe hayuko kwenye Twitter. Amejua namna ya kukamata akili za watu. Nani ana hisa na Facebook? Hello. Mbona sasa mmegeuka? Wasomi, haleluya. Nani ana hisa Twitter? Ziko kwenye mtandao, you can buy nini mnaita hisa. Sawa? Hii ukawa na wewe unamiliki hiyo Twitter na wewe you can buy, yes, hisa. Una hisa mzee? You can have the hisa. Sasa nyinyi mmeletewa, mna kazi ya kulike page na kucomment hilarious. And somebody somewhere is making money. Hallelujah. You know what is happening in this world is so fun. Yaani ukiwa mjinga watu wanakutumia kuingiza faida. Kufa kufa, anasema amina. Now I want you to understand kwamba aliyetengeneza hii simu anajua matumizi sahihi kuliko mimi na wewe tunaotumia. Kwanza hata tunapotaka kuinstall nini app, mnaita application, si ndio? Kwani ni nani huwa anasoma? Wale alafu wametuchosha, wamejua akili zetu ni fupi. Kwa hiyo ataandika gazeti kutoka hapa, vimaandishi vidogo vidogo, alafu anajua kutasoma hapa chini ameandika agree. Tuko sawa? Na kwa sababu hatusomi, tunaenda moja kwa moja. Ngoja tuwe wa kweli. Wangapi huwa wanasoma yale maelezo yote kutoka mwanzo? Toka mwanzo mpaka mwisho unasoma, alafu unasema kweli sasa nao aya Mungu anakuona. Alafu unasubiria neno linaloitwa next. Yanakuja next. Alafu finish. Si imeisha hiyo? Hello. Hello.
Matumizi gani sahihi ya hii kitu? Na ndio maana wako watu wana make money out of this. Alafu wako watu wanatoa pesa. Haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. And this is the song we used to sing. Yesu kwetu ni rafiki. Can you sing with me? Twaambiwa haja pia. Woo! Wow! Tukiomba kwa Baba. Lakini wakihitaji. Wow, ati kwamba tulimuomba Mungu jameni. Hey. Kitu gani angesikia? Mwangalie mwenzako, alafu tuseme ya pili. Je, unayo hata nguvu? Mwangalie, tuseme. Je, mwangalie jirani yako. Muulize. Alafu muulize, una shida gani wewe huwezi endelea? Wewe ujaporushwa pia. Mwangalie vizuri, mwambie kuna watu hawajakuelewa wewe. Wanaoipenda hii dunia hawajui kama umetoka kwa Baba. Ana kazi moja tu, Yesu. Yeah! Hallelujah. Woo! Hivi ni kiungo gani kitasema mimi sikubali kufanya hivi, mimi sitaki, mniache? Utatembea, miguu ikikataa utachoka, macho ya kigoma, kuna safari. Mungu anatufundisha kitu, usidharau kidole. Kidole ni kiongozi kwenye nafasi yake. Sema amen. Kama unabisha kakatwe mkono, ndio utaelewa kwamba vidole vilikuwa na maana. Who told you are not a leader? Kwanza ukitoka chumbani, yani anza kujiweka kiuongozi uongozi. Sio naongea na watu hapa. Walk like a leader. Unatembea kama umeliwa na funza tu. Sema wewe umetoka Sumbawanga, Sumbawanga. Oh, rabashakata Sumbawanga hii. Oh, tunavunja roho za Sumbawanga, unapoteza muda. Walk as a leader. Haukujua kwamba wewe umeketishwa pamoja na Kristo. Pale Kristo alipo ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Shetani amewekwa chini ya miguu yako. Tembea kibabe, you are a leader. Tembea kibabe, you can change the nation. Tembea kibabe, dunia inakusubiria. Tembea kibabe, familia inakutegemea. You are that great leader. Hallelujah. Hallelujah. Now am I talking to leaders somebody? Naongea na viongozi hapa. Naongea na viongozi hapa. You say, mimi bana mwaka Viongozi. Wale ambao ni viongozi wanajua they are going somewhere. A leader has a focus. With God, all things are possible. The church needs you. Mnafahamu tunahangaika na mafundisho potofu sasa. Ukilalia huku unasikia hey, ukiamkia huku unasikia hey, unasema kesho niende hapa hapa napo, na ukifika wale walikuwa wanarukishwa kichula chula hapo wameshikishwa masikio, shika masikio, shika masikio. Sasa tunamtoa shetani kwenye masikio, shika masikio, sasa tunatoa moja, mbili, tunakomboa pua, tunakomboa pua, tunakomboa mdomo, tunakomboa. That is for ordinary people. If you know who I am, I am the image of God. I have the nature of God in me. Nakomboaje pua yangu? Unagusaje pua yangu? How do you not know kwamba wewe you are the image of God, na kwamba Biblia inasema mtu akikugusa wewe amechokonoaga jicho. Unaelewa kuchokonoa jicho la Mungu? Hivi ni nani anamsogelea Mungu anakodoa jicho lake, alafu Mungu anamwambia chokonoa, chokonoa, chokonoa. Wacha kupoteza muda. Walk as a leader. Man of God, prophesy, prophesy. We prophesy for children. Leaders, they know who they are. They don't have to be told. You don't need anybody to tell you who you are, because you know where you are coming from. And you know your assignment in this planet Earth. You move boldly, kifua mbele, because oh, I know who I am. Hallelujah. Can we say, we are the chosen generation. Hey. And all I require. How many of you know who they are? Mwangalie mwenzako, hivi ni kweli ulikuwa unajua wewe ni nani au unazingua tu? Sasa hofu inatoka wapi? We were not given the spirit of fear, the Bible says. We were given the spirit of power. We were given the spirit of sound mind. Because we know who we are. We are the chosen of God, a royal priest, a holy nation, the Son of the Most High God. Our life is determined by God. Our life is not determined by this situation. When you look at me, this is not who I am. Wait for a moment. Wait for a moment. When you look at me now, I may look weak. Give me some time, because I know who I am. I'm about to come out. I'm about to show the world who I am. And I am a great leader, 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 leader. Hallelujah. The church needs you. The church needs you. Talk to your neighbor, mommy, the church needs you. Don't be selfish. Kuna watu wakienda tu kanisani wanataka nyimbo na tuziimbe tena. Amina, ibada imeisha. These are not those people we need. Oh, come on. This generation needs crazy people. Determined, focused, committed, passionate. Na ndio maana hata Yesu wenu hamumpendi. Ndio maana hata Yesu wenu hamumpendi sana. Mwanangu umeokoka? Ah, sio kivile. Si unajua maombi ni muhimu mwanangu, au si? Lakini sio kivile. Tunaomba lakini tusizidiwe Jamani, eti watu watatuonaje? Oh, wacha watuone hivi hivi tulivyo. We have another origin. Our nature is not of this world. Kwa taarifa yako, Yesu alipopaa, Biblia inasema akaacha mitume. Mwangalie mwenzako, mwambie nakuona mtume mwenzangu. Akaacha manabii, mwambie nakuona nabii mwenzangu. Akaacha walimu, sema namuona mwalimu mwenzangu hapa. Akaacha wainjilisti, mwambie jembe la Bwana nakuona, majeshi majeshi. Na hawa wote ni viongozi. Yesu hakuacha wanaolialia bila sababu. Hii niko hapa, nitazame, nishikilie, ning'ang'anie Yesu. Ukiniacha na mimi nazama, kwenda zako wewe. Zama uache wasiozama. Haleluya! Yesu alijua akiacha wanyonge dunia haitabadilika. Sababu wewe uko humu ndani leo ni kwa sababu Yesu aliacha viongozi.